Tarehe 8 ya mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema kuelekea Oktoba 23, Simba Azam za uindana. Nswanzilwimo kocha mpya Singida United. Na habari nyingine nasema Wambura achiwa huru kwa masharti. Guardiola asema Liverpool inakamatika. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya la Oktoba 8, 2019. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kuongeza chaji Kigoma, kucheza na wababe wao Mashujaa. Na habari nyingine nasema mambo bado Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Bado nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Msola asema mimi na Mwakalebela dam dam Yanga. Kichefuchefu rekodi Man United ya Sosha aibu tupu. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema madai ya Dante yaibua mapya Yanga, uongozi wakili kudaiwa mamilioni. Shilingi milioni 18 ni jumla ya fedha za usajili ambazo mchezaji huyo anadai klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Klabu zitumie wachezaji wa under 20. Na habari nyingine nasema Diamond, Kante, Zaha wang'ara bora. Wambura huru alipa shilingi milioni 20, ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema gazeti Burudani sokoni kwa kishindo. Ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Wambura achiwa huru kwa masharti, alipa kianzio milioni 20. Diamond atoa tuzo ya boa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Aussems aje na mikakati mizito kuimaliza Azam. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Aussems ni dozi kwa kwenda mbele. Yanga yasema Coastal ilikuwa lazima wapigwe. Na habari nyingine nasema Makame afurahia kuwafuta machozi Yanga. Diamond atoa tuzo Uingereza. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema utata uliopo bao la Yanga versus Coastal. Mshika kibendera namba 2 yatajwa huku sasa VAR. Kumalizia kusoma habari, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars yachelewesha rungu Mkude Simba. Dige asema kila kitu United sasa ni vululu vululu. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenye likipambwa na habari kubwa nasema si bora Makame tu, yapo mengi yenye utata duniani. Na habari nyingine nasema timu tano za kosa furaha ligi kuu bara. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema Wambura huru kulipa milioni 100. De Gea aponda kiwango Man United. Stars yaanza kuiwinda Sudan. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Kenya yaibeba Afrika Mashariki dunia. Tumeanza rasmi mbio za ubingwa, yasema Yanga. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema uamuzi mgumu Yanga. Dr. Msola aambia mashabiki tumesikia kilio chenu. Mapro wanne tu kubaki kundini. Wagumu akina Jafari wapewa shavu. Abraham ampagawisha Lampard na Salah aipa ahueni Liver. Yudi Songo atajwa sakata la Mkude. Na habari nyingine nasema Wenger atoa neno ishu ya Pogba Man U. Agrey fiti kuivaa Simba. Dige akili mambo magumu. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na habari nyingine, wakongwe wamshukia Marcus Rashford kisa kiwango chake. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema amefulia. Wakongwe wamshukia Rashford kisa kiwango chake. Na habari nyingine nasema Abraham ampagawisha Lampard. Wachezaji waijia juu Tottenham.
Ni habari nyingine katika gazeti la Bingwa. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kisa jezi ya Simba, Msola ukweli ni huu. Kimataifa, Alhamisi Oktoba 10, Brazil versus Senegal saa 3 kamili usiku Singapore Stadium. Na habari nyingine nasema noma, Simba mbele wembe, nyuma kuta wazege. Na habari nyingine nasema yondani nyoni wagumu kung'oka. Wambura arejea uraiani kwa masharti. Hizo ni habari zilizopo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema hatumtaki Sosha hatarini, mashabiki wamtaka Pochettino. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 11, umesikia Harry Kane aambiwa aende Man City. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 10 2019. Basi kabla tujaondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa ikiwa ni katuni ya Mwagito. Kwa jamaa hapa yuko na Mwagito, anamwambia Mwagito, mbona umevaa kama bondia wakati hii ni mechi ya mpira wa miguu? Mwagito anajibu anasema, kocha alisema mipira hatari ndio naipiga ngumi nisidake. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni ya mzee baba. Huyu mzee baba hapa anajadiliana na jamaa, anamwambia, bwana Mdimi, mke wangu alikufa jana. Anamwambia, oh, pole sana ndugu yangu. Sasa msiba upo wapi? Jamaa anamuuliza tena, msiba? Jamaa ndo anamjibu anamwambia, jana aliporudi kazini akaniambia amekufa ameoza juu yangu. Nishawahi kupimwa kama huna kichaa? Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, lenyewe likiwa na katuni hii ya Wakudata. Wakudata yuko na jamaa yake hapa akiwa ameficha bia kwa upande wa nyuma. Huyu jamaa anamwambia, je, michango tuliyokupa ulioa? Wakudata anajibu anasema hapana. Si ulisema unataka kuvuta jiko? Wakudata anajibu anasema nilivuta jiko la mkaa. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.